Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama sana.
Mi naitwa Ghost Mulee kutoka hapa Radio Jambo.
Aha.
Ulikuwa umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako.
Ndio.
Shida ilikuwa nini ndugu yangu?
Kuna mwanadada mmoja.
Na mbona mahali huko kuna kelele nyuma, kuna sikiza nini?
Niko kwa kasi lakini nimewacha nisonge kando kidogo.
Songa songa kando ndugu yangu. Haya, unasema nini ilifanyika Felix?
Kuna mwanadada alinipigia simu. Ilikuwa asubuhi sana saa 1.
Okay.
Nilipigia simu akaniuliza kwani nilikukosea, nikamkataza. Sasa
Mwanadada yupi huyu sasa?
kuna mwanadada mwingine tu.
Wamjua?
Namjua.
Anakupigia simu asubuhi na uko kwako nyumbani.
Nilikuwa kwangu nyumbani hata sikuwa nimeamka.
Okay.
Sasa kunipigia simu,
Ulikuwa na mke wako mmelala.
mke ndiye alikuwa ameamka.
Okay.
Kunipigia simu, mimi nikashika.
Okay.
Kushika simu sasa ndio mke wangu alikasirika na akatoka hivyo akaenda.
Hiyo hiyo simu moja ulipokea hivi basi Bi Alice akaondoka akatoweka.
Hiyo tu.
Bi Alice mmeoana kwa muda gani?
Tumekaa naye kwa miaka 5 sasa.
5 years. Mna watoto
Ndio.
wangapi?
Wawili.
Wako wapi hao watoto?
Aliwapeleka akawaacha kwa.
Hiyo hiyo siku alisikia, alipokea hiyo simu aliondoka na watoto. Na wewe ulikuwa kwa nyumba hukusema chochote ndugu yangu?
Hapana, mimi nilitoka nikamwacha kwa nyumba nikaenda kazi.
Oh, ulipoenda kazi ukirudi unashangaa salala imekuwaje hapo, watu wamehama ama ni vipi?
Ameondoka na kila kitu.
Kati na aliwacha.
Aliwacha hiyo lakini aliondoka na vitu vingine zote.
Sasa ukifungua nyumba unapata salala, hapa ndio kwangu kweli.
Hata mimi nilishikwa na butwaa sana.
Na tangu aende mmeshazungumza?
Nazungumza naye lakini sio vizuri.
Anasemaje mkiongea?
Ananiambia yeye hana muda na mimi tena.
Na hao watoto wawili ni mmepata naye sio? Okay, una miaka mingapi bwana Felix?
Na miaka 24.
Na mke wako Alice?
Ako na miaka 23.
Okay, you are just nearly age mates, huh?
Yes.
Okay. Wacha tuangalie basi ndugu yangu, kama tutaweza kumpata tuone kama utamuomba msamaha na ikiwezekana muweze kurudiana, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo usikate simu na ningeomba utoke mahali kuna kelele tafadhali, eh?
Sawa.
Okay.
Saa 11 jioni katika Mbusi na Lion Teke Teke.
Au rafiki yangu akuja akaniambia, bwana, nataka tukue tukienda kanisa na we.
Okay, na yeye.
Wakiwa na bibi yake.
Okay.
Kwa hiyo bibi yake akaniambia kuna sister yake anakuja, yule alikuwa amemaliza form 4 anakuja kumvia.
Watu wanafungua nyoyo na kumwaya mtama. Siri za ndani zilizofungiwa kwa miaka, za kushangaza na zingine za kuogofya.
Bibi ya beste yako na mimba yako.
Huyu bibi ya beste ana mimba yangu ya miezi 3, ameniambia hivyo.
Na dada yake ule wa katikati pia ako na mimba yako.
Ule wa katikati pia ako na mimba yangu.
Ya miezi ngapi?
Miezi 7. Na kadogo nilikuwa natumia kinga juu nikatotoka shule.
Zote zinatobolewa katika Mbusi na Lion Teke Teke.
Nataka huyu beste yangu ajue nilipita na bibi yake. Na yule mdogo pia ajue ni mimi ndio hiyo boli yenye sister yake mkubwa ako nayo, mimi ndio nilipea yeye.
Ndio dunia ya sasa. Toboa siri hapa Radio Jambo.
Habari njema wa Kenya, maziwa ya Zito sasa yanauzwa shilingi 40 tu.
Ala, 40 bob tu. Mbao mbili Yani ashu nne.
kabisa. Si ndio?
Hii, ngovo nane.
Kweli hauamini?
Zito Whole Milk ina cream tele, kwa hivyo inakupa vikombe vingi vya chai kuanzia shilingi 40 tu. Maziwa ya Zito, cream tele, chai Zito.
Malizia siku yako kwa mpigo. GIDI na Ghost asubuhi. Radio Jambo, ongea usikike.
Haya, ongea usikike. Umemsikia bwana Felix na mke wake Bi Alice vile walifanya simu tu ilifanya wakakosana, na hizi simu zimevunja ndoa nyingi sana. Sijui sasa watu wataacha kusikia simu.
Mungu wangu, wajua sababu.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
Kwa nini Pitie haya? Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Salala. Naomba Bi Alice tafadhali, kama unatusikiza, afadhali upokee simu, hata kama umeamua kivipi, umwambie mume wako nimeamua kitu fulani. Eh? Halo Bwana Felix, nampigia mke wako Bi Alice simu inakereza tu na apokei, sijui inakuwaje.
Hello? Yes. Sielewi sasa.
Na wewe ukimpigia simu mnapatana kawaida?
Ya, nampigianga tunaongea lakini aniongeleshi vizuri. Ananiambia hana muda na mimi tena.
Okay, hata kama time kama hii huwa anakusikiza, huwa anapokea simu. Ni mpenzi wa Radio Jambo. Okay, wacha tuone. Bi Alice tafadhali nakuomba kama uko karibu, pokea simu tuweze kuongea. Hata kama umeamua kitu fulani ni vizuri kumwambia. Kama hutaki kabisa unasema
Your authentication failed. Please enter.
mambo yameharibika, huyu mwanadada ataka kunilet down tena, mimi pia niambie sina credit jamani. Umeamka vizuri?
Eh.
Watoto wako poa?
Eh.
Mbona kidogo nasikia kelele kwa simu yako, kwa nini?
Tunaongea na nani?
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo, Bi Alice. Unajua Radio Jambo?
Ati nani?
Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Eh.
Yes, umeshawahi kusikia Radio Jambo?
Ah, mi si fan.
We si fan, lakini sasa hapa huwa kuna kitengo kinaitwa patanisho.
Eh.
Kama wawili wamekosana, kuna mtu anakuja alafu anaomba msamaha, anasamehewa. Sasa kuna huyu bwana anaitwa Felix, anasema kwamba alikukosea sana.
Eh.
Si unamfahamu Felix?
Namfahamu.
Yes, anasema kwamba alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Nini ilifanyika mami?
Eh. Yeye ndiye alikuwa ananikataza mambo na kuongea kwa redio, yeye imekuwaje ameingia redio?
Sasa si anasema anasononeka kwa sababu umzungumzie vizuri, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha. Yuko hapa by the way, Felix.
Yes.
Hebu ongea na mke wako.
Alice. Hello.
Hello? Eh.
Alice.
Hey.
Mke wangu tafadhali, nakuomba msamaha urudi. Nisamehe.
Hebu nikuulize.
Ah.
Wewe ndio ulikuwa unasikiliza hiyo kipindi ukisema hakuna siku utaikanyaga redio zangu ama wapi? Au kama today umefika huko
Ni vile nasononeka tu mke wangu.
na bado hujasononeka. Yenye umenitendea tu yote 4 good years nimevumilia kwako na ndoa yangu na nikakupea maisha yangu tu yote ukaichezea. Alafu sasa huko unaniandika
Naomba tu msamaha. Naomba msamaha tafadhali.
ulishindwa kukanyaga nyumbani, eh? Ndio uniombe msamaha. Sasa hii huko unaenda kwa redio mimi
Nilikupigia simu nikakwambia nikuje nyumbani tusuluhishe hayo maneno, ukaniambia huna muda.
na yenye umenitishia yote ukinipata utanifanyia yenye unasikia. Si nilikupea ruhusa wewe fanya vile unataka.
Hapana, sio hivyo. Tafadhali nimeomba tu msamaha.
He, we ng'ang'ana kwa redio maisha ng'ang'ana.
We Bi Alice,
Aki siwezi.
hebu niambie nini ilifanyika, kwa sababu yeye ametuambia kwamba kuna siku mlikuwa mmekaa nyumbani asubuhi kabla breakfast, akapigiwa simu na mwanadada akamwambia sijui alimwambia nini, alafu akasema hapana.
Eh. Eh.
Bas, na siku hiyo ukakasirika, ukachukua vitu zako ukaondoka. Sijui kama ni hivyo ilifanyika.
Yeye anakuambia hiyo siku yenye amenitendea kutoka nyumbani, ananiletea wanawake, ananidanganya enda, enda nyumbani. Nikienda nyumbani, yeye analeta wanawake kwa nyumba.
Alikuwa analeta wanawake kwa nyumba.
Akishatosheka anawafukuza, ananiambia rudi.
Asalala, yani alikuwa analeta wanawake kwa hiyo nyumba, wewe ukishaenda nyumbani.
Naenda nyumbani, ananidanganya ende hivi na hivi na hivi. Nikishafika nyumbani napigiwa simu kutoka nyuma, wanawake wako. Ninamuuliza anakataa. Nikishafika napata manguo za wanawake siko chini ya kitanda.
Ah?
Na isitoshe sio peke yake, yenye amenitendea tu ni mingi.
Kama gani jamani?
Yenye hata nikikaa chini nipige hesabu nikifikiria hayo maisha siwezi.
Kwa hivyo amekukosea sana huyu bwana Felix.
Mimi nimechoka na yeye kweli. Mpaka yenye amefika nianike, hiyo siwezi.
Si kukuanika, hii uaga ni patanisho. Alikuwa anaomba tu labda kama mnaweza patana.
Kwa sababu anasema anasononeka.
Patana nini? Juzi kwanza jana ametoka kunitishia, ananiambia akinipata atanifanyia kenye iko kwa akili yake. Nikaambia sawa, mimi niko ready. Eh?
Alikuwa anakutishia jana.
Fanya kenye unataka kufanya. Ananitishia. Au kama tena sasa anaomba msamaha.
Bwana Felix, ndugu yangu, mbona sasa unatishia mke wako jamani?
Yes.
Na tena leo unataka kuomba patanisho, inakuwaje sasa?
Tafadhali. Ni hasira tu, ni hasira tu tafadhali.
Eh?
Ambia hasira ni hasara, inakuanga hivyo. Mimi nishaolewa kwingine, niko na mzee wangu mwingine, yeye naye atafute bibi aoe. Kwao si mtu hata mwenye anaweza sikia wazazi yake. Mamake anamwambia kaa hivi kaa hivi. Nikikumbuka siku moja ananiambia ni mwanaume hawezi kaaliwa na mtu, ako na akili zake zenye anaweza kusimamia mwenyewe.
Alice, nimekusikia vizuri, unasema tumeshaolewa.
Mimi nimeshaolewa, waachane na mimi.
Una bwana mwingine sasa hivi tunazungumza.
Niko na bwana mwingine.
Sasa okay. Hebu mwambie basi mume wako kwamba umeolewa. Bwana Felix yuko kwa line anasikiza.
Nimemwambia kila wakati nimeolewa, sijui yenye ananisumbua nini.
Kwani mlikosana lini? Maana yake anasema miezi mitatu. Miezi mitatu iliyopita tena umeshaolewa Alice.
Nilipata mwenye ananishughulia vizuri, kwani ningesiliki nini?
3 months umeshapata bwana mwingine? Ama mlikuwa na uhusiano na huo bwana kabla ya kuoe?
Sikuwa na uhusiano hata, sikuwa na uhusiano. Ni ile tu mahali nilikuwa nimeenda kikazi yangu, nikaona wacha nifanye kazi yangu, niachane na yeye, nianze watoto yangu. Nikapata mwenye ananiweka mzuri.
Kwa hivyo sasa hivi vile tunazungumza you are okay.
Niko sawa.
Na bwana Felix alikuwa ameshakulipia mahari.
Hajanilipia mahali hata kidogo.
Oh. Kwa hivyo wewe sasa you are free.
Niko free kuondoka kwake.
Yani 4 years umemaliza hivyo ya ndoa, una time in fact
Not even 4 years. Saa hii mtoto mwenye tumezaa naye saa yako 5 years. Kumaanisha ni 6 years kwa ndoa.
6 years kwa ndoa. Kwa hivyo hiyo yote umesema ipotele mbali.
Hiyo muda yote hiyo ni kuvumilia tu shida. Wanawake huku na huku anatangatanga huku, tunakosana, naenda nyumbani, anaomba msamaha, anarudi, mara anaoa, anafukuza, ananiambia tusameane.
No. Pole sana Bi Alice, naona umepitia mambo mengi eh? Kwa hivyo sasa hivi wewe ushatoa uamuzi kwa kweli, yani umepata bwana mwingine.
Mimi nimeshapata bwana mwingine.
Felix, unasemaje? Mke wako sasa ndio huyo, hebu zungumza naye basi tumalizie malizie ipatanisho.
Alice. Tafadhali, mimi nimekuomba tu msamaha. Kama ni nyumbani tuende tukaongee, tukae chini tukaongee, tumalize hiyo maneno.
Unajua hata tukisema tukae chini tuongee, wazazi madhi yangu hizo ni amekasirika. Hata mabrother zangu hakuna mwenye hata anaweza kusikia hata kidogo. Kwanza wameshakasirika na wewe.
Ni sawa tu, lakini tunaweza enda tukae tu chini tuongee tumalize.
Ni yako. Sasa mimi nimekataa, hata nikishakubali na wazazi wamekataa, hiyo ni kama mimi nadharauliwa kwa boma. Na even not mara moja, umenitendea ngapi mara nikikusamea? Unaniambia nikusamee.
Hapana, hii
Inarudia, mimi najinyenyekeza narudi, eh?
iko ya mwisho, iko ya mwisho, siwezi rudia tena.
Unarudia kosa ile ile, hakuna siku yenye una change useme hata wacha ni change hata kidogo.
Siwezi rudia tena, nimechuta, iko ya mwisho tafadhali.
Sasa nimeshaolewa, nitaolewa na mabwana wawili.
Hapana, mimi ndio baba watoto tafadhali.
Baba watoto gani? Ulinioa nikiwa na mtoto mmoja. Huyu mtoto mwingine umewahi mshughulikia nini?
Ndawashughulikia wote, watoto ni wangu.
Sasa hivi unasema watoto ni wako.
Ndawashughulikia tafadhali.
Unajua vile watoto wanafaa vile wanakula kila kitu tangu uzae.
Alice.
Eh?
Naomba msamaha tafadhali, twende tu tukae chini tuongee tumalize hiyo maneno.
Hiyo ni wako. Teremka kazi bora upate wazazi basi.
Sasa nitaendaje nyumbani kupata wazazi peke yangu? Tunaandamana wewe ukiwa huko, mimi nikuje na wazazi wangu tukae chini tuongee.
Wakishakubalia ni sawa. Na mimi of course hata hakuna hawezi kubali, hakuna haja nikudanganye.
Si hawezi kubali. Tukikaa chini tutaongea, hawatakataa.
Sasa nitaolewaje na mabwana wawili? Hiyo swali ndio nauliza. Nimeshapendwa huku. Tena nitarudi wapi?
Nimekuambia mimi ndio baba watoto tafadhali.
Hata nimesongeza ingine nilikuambia hata nikikosa na mimi naenda mbele. Sirudi kwako.
Lakini sijaamua hivyo, ndio nimekwambia nataka turudi tukae chini tuongee tumalize hiyo maneno. Mimi siwezi rudia tena.
Wacha nifikirie kidogo basi.
Okay. Nataka kumaliza, muda wangu umepita. Sasa Bi Alice, Tumalize namna gani?
Hey.
Wewe umesemaje?
Wacha nipee muda nifikirie kidogo.
Ufikirie.
Hata mimi relax kidogo, hata nimeteseka sana. Amenitesa sana. Hata wacha relax kidogo.
Okay, kwa hivyo ukirelax labda mnaweza rudiana hapo baadaye, sio?
Sasa wacha nione mind yangu itanipeleka aje. Kama tutarudiana ni sawa.
Vile itategemea vile minds yako itakuambia.
Yeah?
Itategemea vile minds yako inakuambia.
Eh.
Okay, lakini bado tumpatie bwana Felix ako na hope, labda unaweza badilisha nia.
Wacha akuwe na matumaini maybe. Sijui.
Maybe. Ah, afadhali ukishasema hivyo at least kuna nafasi nzuri sana ya nyinyi kurudiana, sio?
Sitaamua kwa saa hii, nipe hope saa hii.
Ehe.
Wacha nifikirie kidogo.
Kwa hivyo akupatie muda
Anipe muda.
kama miezi mingapi ama kama siku ngapi?
Akinipea hata kama ni 8 months si mbaya.
8 months.